Kwa watu waende taratibu tu katika kuwafundisha watu sunan polepole mpaka watu waelewe, warudi katika sunna za Mtume sallam, watekeleze sunna za Mtume sallam, mpaka akitokea mtu akifanya inkar, yeye ndio aonekane mgeni. Bwana haya muyatoa wapi? Ah, wewe uko wapi wewe? Watu wahudhuria darasa kule wasikia wewe hujui kama hii sunna. Ah, sijui, basi shauri yako utabakia nyuma baba. Watu wendao mbele huko, wewe umebaki hujui tu. Sasa ifikie hali kama hii, lakini hii haitafikia mpaka ahlus sunna wajitahidi sana na kumuomba Allah tawfiq na sadad katika kila msikiti wanaoshika darasa kuanzia alfajiri mpaka isha, watu wasoma tu, wawache waseme mpaka watachoka, mahizbi na mubtadi'a ahlul ahwa waseme mpaka watachoka, lakini watu wasomeshe baada alfajiri darasa. Ikiwa mtu alikimbia hapo adhuhuri iko darasa, mwisho ataona haya. Baada alasri darasa, baina almaghrib wal isha darasa iko. Akija saa 4 mchana hivi, wewe si kazi yako imamu? Kuna imamu wengine hana kazi nyingine kufanya, amekaa hapa pale msikitini, somesha basi. Kuna wale wao vijana wa muamo tu mitaani wakusanye waweke msikitini, nitawasomesha Qur'an kuanzia muda huu mpaka huu, unasomesha tahfidh muda huu mpaka huu. Bwana, wazee ambao walipitwa wakati wa umri wao wa ujana hawakuwahi kusoma Qur'an, twafungua darasa hapa baina al-maghrib wal isha, tuanza qaida hapa nurania mwanzo mpaka mwisho. Mtu asilalamike ajui kusoma Qur'an, njooni bure, njooni hapa msome. Usiwe kama yule imamu Khutba bei gani? Atakulipa bei. Na darasa itakuwa bei gani? Na swala bei gani? Mfukuze yule imamu ukimwona hivyo. Hafai huyo. Hayuko hapo kwa ajili ya da'wa. Yuko hapo kwa ajili ya mambo yake. Na haya ndio maana mkaona hawa jamaa zetu wengi hawafanyi da'wa kwa sababu mambo kama hayo. Watu mmeketia maslahi tu ya tumbo, maslahi wewe ndaa basi kila siku tu. Salafi haiko hivyo. Inshallah tutakula mkate na chumvi, tuchanganye na maji, lakini da'wa biidhnillahi ta'ala mpaka kufa. Wewe fanya da'wa tu. Na wewe nenda kasome tarehe za wanaovyuoni muasirin, uangalie namna walivyokuwa wakisomesha na kufanya da'wa, utajua kuwa hakuna lolote unalofanya. Vile utakavyofanya da'wa bado watu wachangamke bwana. Ahlul bid'a leo wamekwisha kwisha, hakuna nani msomi. Najua maneno atasema ona watu dharau wale, ujiona wao tu. Semeni ukweli, nani msomi katika hawa ambao yosomesha? Si wasomeshe basi kama ukweli. Tunataka kuona wakikaa chini wakisomesha, hawasomeshi. Sasa ndio wakati wake ahlus sunna kuchangamka kufundisha watu sunna waelewe. Kila mji kukipatikana misikiti miwili mitatu tu hivi itazaana tu, waiona yazaa tu. Jamaa muona wale wachukua msikiti wetu, hawachukui, ni watu ndio waelewa sunna kisha wabadilika. Ukibadilika wapenda ile, wajua sunna ikiingia katika moyo wa mtu, subhanallah, ile mahaba anayokuwa na sunna ajabu. Jaribu tu kumregesha nyuma. Ndio maana tu da wakali kweli wale, si ukali, ana mahaba na Mtume salama ya kikweli ya kutekeleza sunna za Mtume salama. Kwa hivyo Allah Allah, duatu ahli sunna ndio wakati wetu sasa. Ikiwa ni mji khurafi, mji sufi, kusha mambo yao hao ndio kusha kabisa. Wako wapi marakizi zao? Ziko wapi? Zimekufulia mbali, alhamdulillah. Wala Allah asizihujishe. Waweza kuona msikiti mjengo mashallah mkubwa mzuri, hamna, alhamdulillah, yalla watu waswali, alhamdulillah, lakini upande wa ilmu hamna. Na ukauona msikiti wa ahli sunna mdogo hivi, labda mtu amejenga nyumba yake kisha akasema chini hapa anafanya msikiti mswala tu. Haya, wapi ahli sunna salafiyin? Kisha uone pale, alhamdulillah, ukauona msikiti uko hai na durus ilmiya na watu wasomeshwa kila fani, walillahi alhamdu wal minna, walillahi alhamdu wal minna. Na fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala.
Ambaye amewafikisha ahli sunna katika kuipenda ilmu na kupenda kuisomesha ilmu. Kwa vijana wanaosoma wafanye bidii katika kutafuta ilmu, hifadhi Qur'an, hifadhi sunan, hifadhi katika kila fani mandhuma au matn katika kila fani. Soma, elewa ilmu, ukirudi kwenu lingania kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha, somesha watu. Wallahi kwa muda biidhnillahi taala sunna za Mtume sallam zitafahamika na dini ya Allah itaeleweka, na wale waliokuwa nyuma wakipinga pinga wale sasa sauti zao zitaanza kushuka chini, zitashuka mwisho utaonekana hebu nyamazeni bwana, mlikuwa na nafasi ya mkusomesha, mlichezea watu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.